Mambo vipi mtazamaji wa Maisha na Mtaa, the number one online show kuhusiana na inspiration story ya bwana kwenye soko la mziki wa kizazi kiva na East Africa. Of course, niite Kula the Beat presenter 004. Leo nataka kuchapa story na mwanangu Galaxy Wammila. Inakuwaje mwanangu?
Poa sana bro, vipi?
Vipi maisha?
Maisha bro, maisha yako poa, japo kwamba yana changamoto. Maisha
Wewe ni mtu ambaye tulikuwa kitambo tunafanya rap battle kupitia mita bendi 88.1, lakini this time round naona umeamua kulipua na kama hits tano hivi. Eh bwana, kipi kilichokusukuma? Kwa sababu that time tunafanya rap battle, wewe ni mtu ambaye hukuwa na hit hata moja.
kiukweli niliumia sana wakati ule, ndo nikaamua nije na kidogo na moto, yani kuonyesha kwamba pia mimi mbona nimesahaulika jamaa.
Alright.
Nifanye angaa kidogo mimi pia nitoke kwa watu nijulikane. So naamini kabisa muziki yenyewe kidogo tumetoa mbali na tunapoenda pia ni mbali.
Mi naamini Galaxy Wammila ni mtu ambaye ako na passion ya industry na ni mtu ambaye ni mkakamavu sana, lakini kupitia kipato kidogo uko nacho unahakikisha kwamba unafanya vitu mashabiki wakubali. Nimeona kwamba umeachia track na tumelaunch rasmi leo. Ngoma yenyewe inasema the title of the song ni Sawa, lakini kuhusiana na content ya hiyo kibao ni kwamba umekubali matokeo. E bwana, hebu tuelezee idea hiyo track ilikuwaje?
Ile track bro, kiukweli ni idea yenye nilipata kwa muda mgumu kabisa. Ni idea ambayo nilipata na majonzi. Hata nilipoenda studio, producer yenyewe alihuzunika. Sababu alikuta ni nyimbo ambayo karibu inilize, niliumia kabisa yani, sababu sio rahisi nyimbo yenyewe ni ya kutendwa na sio rahisi kutendwa. Maana nilikaribia kulia, ambapo ukiona mwanaume analia
Kwa hivyo mwanamke ina maana kwamba anaweza kuuliza once amefanya vitu ambavyo si vya ungwana kwenye mapenzi.
ni kweli kabisa, ndapo kuna machungu kabisa yani. Sishangaa ukiona mtu analia, ndio tena ndugu yangu, unajua inaumiza.
Hebu hivi niulize, once mtoto wa kike amekwambia Galaxy Wammila, mimi sikuhitaji tena kwenye maisha ama kwenye mapenzi mimi na wewe. Wakati ameshakwambia hivyo, jambo la kwanza kulifikiria na kulifanya lilikuwa ni gani?
Jambo la kwanza, binadamu lazima na subra, lazima ujiulize kwa nini huyu aliamua hivi, kwa nini huyu kafanya hivi. Ndio lazima kwanza usikuropoke, unajua waweza kuropoka ukajipa sumu, ukajinyonga, ambayo itakuwa ni hasara tu kwa jamii. So mimi naamini kabisa ni kujaribu kuelewa ni sababu gani mtu akaamua akasema hivyo, kama hataki tena stori za haya kabisa yani.
Au sio?
So mimi naamini yani njia pekee yani ni kujituliza, uwe na subra na ujaliwe kuwa na moyo tulivu.
Tunasema wanawake bado ni wengi, kuacha huyo mwingine unampata, right?
Kweli kabisa, wanawake ni wengi
Ushapata au bado utafuta?
kiukweli, bado natafuta.
So mtazamaji, kama ni mtoto wa kike, Galaxy Wammila yuko hapa bado anatafuta, yuko single na anatafuta kwa sababu ametendwa na amekubali matokeo. That's why leo tumelaunch rasmi track ya Sawa. So upande wa kwako dondosha comment pale na bila shaka tutakuwa tunazipekua tu once tunavyocheki maneno vile jinsi yanavyokwenda kuhusiana na hiyo hit. Of course nitakuwa na kuonjesha hicho kibao as soon as possible kupitia Maisha na Mtaa. Eh bwana, una ujumbe gani kwa watoto wa kiume ambao wanachukua jukumu la kujitoa uhai ama la kunywa sumu once wanapoachwa na watoto wa kike?
Yeah, ni kweli. Mimi mwanangu, mimi ningesema kama wewe ni mwanaume yani kama mimi, kama hapo usijamulie kujichukua kujitoa hai ama uchanganyikiwe. Unajua kuna wengine hadi unapata karatasi sababu ya kuchiza na mapenzi umeachwa. Ila mimi naamini wanawake ni wengi, kama vile nimesema, kuna mwingine anaweza akakutupa na kuna mwingine atakuthamini, atakutunza. Ndio naamini kabisa, yani tusife moyo, sababu kweli wanaume jamaa tuko na mitihani na unapenda mtu mwenye huwezi hujaona moyo wake ndani, na ndio anaweza kuwa na malengo na wewe tu ya kwamba msukume gurudumu, kumbe
You're right. Mi natambua changamoto zipo na mwanadamu anapopitia changamoto lazima azikwamue zile changamoto Ajue ni jinsi gani ata make sure anapambana nazo. So ni support gani ambayo unahitaji kwa mashabiki kwa sasa, wewe kama Galaxy Wammila?
Mimi support yangu ni kwa mashabiki, yani wajaribu kabisa kuniona, sababu nikisema hivyo namaanisha muziki hatuwezi fanya bila mashabiki, hatuwezi panda ngazi bila mashabiki. Shabiki lazima.